Hello, mambo vipi? Karibu tena katika podcast yetu ya Behind the Style, na utakuwa uko nami Irada Mahadhi kama kawaida, na hapa tunaongea na wanawake wenye bold stories at our soft space. Na mwezi huu, mwezi April, ni mwezi ambao kimataifa unatambulika kama mwezi wa kufanya awareness juu ya autism ama wa usonji. Na leo mgeni wangu wa leo ni mwanamke shupavu, mjasiri, mwelimishaji, mama wa watoto wawili, lakini mtoto mmoja wapo ana usonji ama ana autism, na huyu ni Bi Hilda. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana kwenye podcast yetu.
Asante.
Tumekuwa tunakutafuta muda mrefu sana, lakini mipango ya Mungu ni mipango sahihi, kwa sababu tumekupata wakati muafaka ambao ni mwezi unaotoa awareness juu ya autism.
Kabisa.
Nikusifu kwanza kwa the way ambavyo umeweza kulibeba hili swala la kuwa na mtoto mwenye autism na ukalichukua kama ni changamoto na ukasema hii nitaifanya kuwa sehemu ya maisha yangu, lakini nitaitumia ama nitamtumia kijana wangu kufanya awareness juu ya autism.
Asante sana. Ni kweli.
Nikasema nikusifu kwanza kabla sijaanza kukuruhusu ujitambulishe.
Asante sana.
Nimetaka nikupe maua yako mapema.
Asante sana.
Yes.
Napokea.
Yes. Tunafahamu una Lukiza Foundation.
Ndiyo.
Naomba utuambie Hilda ni nani as a person, kwa sababu kabla tulikuwa tunaongea off camera, ukawa unaniambia nimependa hapa nimekuja kwa sababu imekukumbusha Hilda na imekuconnect with the Hilda before Hilda ambaye mwenye Lukiza Foundation na mwenye Lukiza as a son. There was a Hilda there before all this. Ukasema nimekuwa niko carried away na dunia ya kupambana ambayo iko imedominatiwa na wanaume, lakini I love this. So this is the whole point ya podcast yetu, because it's a soft spot for women like you.
Asante sana na nakubaliana na hicho unachokisema.
Yeah, so who is Hilda?
Kama hapo ulipoanza na kusema ni kabla ya hayo yote, mimi naweza nikasema ni yule mwanamke ambaye ana embrace femininity, ana embrace the soft side of a woman, kwa sababu sasa hivi unaona dunia inapoenda wanakwambia it's a man's world, na that part, na maana tunatakiwa tuwe serious, tunatakiwa kudeliver, tunatakiwa ku provide and all that.
Yeah.
Sasa na sisi wanawake katika kucompete in that world unakuta tunasahau that soft side of us, yani our feminine side inakuwa ina take a back seat. Kwa hiyo ukiuliza Hilda ni nani, mimi naweza nikasema naturally Hilda ni mwanaharakati, hata kama nimekuja kujua that later in life, lakini looking back nikiangalia hata yale mambo ambayo ilikuwa, mimi ni mtu ambaye huwaga sipendi nione mtu anaonewa, yani niko mstari wa mbele kuongelea kitu fulani na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini pia Hilda ni kiongozi, na hiyo mimi nimejionyesha tangu nikiwa shuleni. Mimi nilikuwaga niko ni class prefect, ni class monitor. Unaona hata kazi yangu ya kwanza ni wale watu ambao walikuwa picked moja kwa moja tukaenda kwenye supervision. Kwa hiyo hiyo karama ya uongozi nilikuwa nayo tangu wakati huo.
Unayo. Umesoma shule gani?
Ehe. Darasa la kwanza na la pili nimesoma Oyster Bay Primary School, then nikasoma Muhimbili Primary School, and then form 1 mpaka 6 nikasoma Jangwani Secondary and High School.
Wow.
Yes. And then nikaenda nchi za nje kusomea.
You are smart, smart. Because Jangwani tunayoijua sisi ni Jangwani ni shule ya watoto wenye vipaji.
It's true.
Yes.
It's true.
Yes.
Na that side I get a lot. Yani mimi kabla sijaambiwa you look pretty, you look beautiful, waga naambiwa you are very smart. Kwanza, I hear you are very smart more than any other nini compliment.
That's good.
Yeah.
That's good. Nimependa ulijitambua na maono ya uongozi, maono ya the smartness na wanaharakati.
Wanaharakati.
It's like ume stay true to your call.
Yes, but not naturally. Yani ni kama vile Mungu alikuwa anahakikisha sichepuki nje ya hilo.
Yeah.
Mimi naamini hata kupata huyu mtoto mwenye usonji, hivyo ulivyokuwa umesema pale mwanzo kwamba changamoto yako umeigeuza katika baraka, na mimi naamini kwamba wanasema kwenye msalaba wako pale pale ndo kuna baraka zako. Kwa hiyo nadhani Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba sichepuki kwenye hizo karama, nazitumia kikamilifu. Aliona wewe nitakufungia hapa ili uweze kuwainua na kuwasaidia wengine.
Safi kabisa. Take us now to the mom side of you with the son ambaye ana autism.
Yes.
Uliitambua katika stage gani? Was it during pregnancy? Kwa sababu kuna elimu hapo nataka tugusie wamama wajawazito wanaobeba watoto wenye ambao watazaliwa wakiwa wako tofauti. Kuna awareness ambao wanawake tunaikosa kwa asilimia kubwa sana, either kutokana na ubora wa huduma zetu za afya ama wanazokutana nazo wanawake maeneo tofauti tofauti. Unakuta mtoto anazaliwa akiwa tayari ana tatizo fulani, lakini yawezekana angegundulika mapema. Kuna prevention ambazo kama mwanamke tunapewa zile folic acid tutumie wakati tuko wajawazito, wengine hawatumii na huwa zina madhara. So hizi vitu vidogo vidogo ambavyo tunaweza watu wanawake wajawazito wanavipuuzia kuvifanya, yawezekana zinaleta madhara ama zinachangia kwa namna moja ama nyingine kupata watoto wenye matatizo fulani. Take us through your pregnancy, ilikuwa ni aina gani mpaka kuweza kujifungua mtoto ambaye ulimtambua baada ya kujifungua ama signs zilionekana wakati akiwa yuko tumboni?
Hapana, sio kwa usonji. Kuna changamoto za ukuaji ambazo kuna tests mzazi anaweza akafanya akafanyiwa, especially ukiwa umefika ule umri ambao wanauitaga umri hatarishi ule, nadhani miaka 30 au 36 na kuendelea.
Okay.
Lakini sio kwa usonji. Mpaka sasa hivi hakuna kipimo ambacho mzazi anaweza akafanya akiwa mjamzito akaambiwa kwamba utajifungua mtoto mwenye usonji, tofauti na mfano Down syndrome, jina lake lisilo asili la Kiswahili linaitwa sura mfanano, wale wenye extra chromosome.
Yeah. When you, yeah.
Wale kuna testi unafanya na unajua wakati mtoto akiwa tumboni. Sasa usonji kwa sababu sio ulemavu wa kimwili, sawa eh? Kwa hiyo unless una changamoto nyingine ya ukuaji, unless mtoto ana changamoto nyingine ya ukuaji. Kwa hiyo mimi nilivyojifungua Lukiza, kwa sababu alikuwa ni mtoto wangu wa pili, tayari nilikuwa nimeshakuwa na mtoto nafuatilia zile hatua za ukuaji.
Yeah.
Kwa hiyo Lukiza mimi ninaweza yani kama unaweza nikatumia neno kuapa kwamba to my knowledge sikuona changamoto yote alivyozaliwa. Lukiza alikuwa anafikisha hatua za ukuaji jinsi inavyotakiwa, na bear in mind Lukiza alikuwa amezaliwa nchini China, wale wenzetu wako very well in advance.
Bounce, yeah.
Ehe, kwa hiyo mtoto unampeleka clinic, maana Lukiza ameenda clinic mpaka na miaka karibia 2 na ile iko scheduled. Baada ya muda huu peleka peleka. Mtoto mzuri ana afya na nini, vile vipimo sijui circumference ya kichwa sijui nini nini. Sasa mimi miaka ilivyokuwa inaenda, Lukiza anafikisha mwaka mmoja, anaendelea na narudi yani hospitali, nasema wanauliza kuna kitu chochote of concern baada ya kufanya vipimo vyao, nasema hamna, nasema tu aongei. Wanasema nyinyi wa maforeigner nyinyi mnawachanganya watoto, mara mmeongea Kichina, mara Kiingereza, mara Kiswahili, hamna shida, sisi hatuoni tatizo na huyu mtoto.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naelezea hapo earlier on. Kwa hiyo alivyokuwa na miaka 2.5, yeye na kakake tuliwaleta hapa Tanzania ili wabatizwe. Kwa hiyo pale ndio kuna binamu yangu mmoja ambaye alikuwa mtu mzima, yani amenizidi miaka mingi mbele. Ndio akaniuliza, Hilda, huyu mtoto miaka 2.5 haongei mpaka leo? Nikamwambia haongei, lakini hana any physical disability au kitu ambacho sisi tumekiona of concern, kuacha kwamba kachelewa kuongea.
Yeah.
Ndo akasema hapana bwana, mkirudi kule kule kuna madaktari wazuri, hebu nenda labda yeye kuna kitu, kwa sababu ni mtu baki alikiona ambacho mimi kwa sababu niko na mtoto kila siku sikuona, kuacha kuchelewa kuongea.
Yeah. Ndio. Yes.
Kwa hiyo tulivyorudi kule ndo nikampeleka moja kwa moja kwa daktari, sio kwamba kliniki wala mtoto anaumwa. Nikamwambia mimi nina concern na mtoto wangu mpaka sasa hivi hajaongea. Akasema haya, nenda kamwone daktari bingwa wa watoto wa mfumo wa fahamu, neurologist. Kwa hiyo nikapewa rufaa ya kwenda sasa hospitali ya wataalam, nikaenda. Yule daktari alimpa Lukiza peni tu. Yaani katika sekunde 5 akaniambia huyu ana usonji lakini ni kwa kiasi kidogo sana, na ni kweli. Lukiza at that time dalili zilikuwa hazionyeshi.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwa kiasi kidogo sana, lakini haikuwa huo ndio mwisho. Hiyo ilikuwa tu ni ile mwanzo, kwa sababu wao wenyewe wanajua kama madaktari wa watoto kwamba nikimpa mtoto peni wa umri huu anatakiwa afanye nini na ile peni, labda achukue karatasi achore, au hata kama ni kwenye meza achore.
Okay.
Lakini Lukiza nadhani sijui alipeleka ile peni mdomoni sijui nini, yani hivyo. Kwa hiyo akawa ameshaona kutokana of course na maongezi tuliokuwa tushaongea mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hapo wanachofanya hawakwambii tu ana usonji afu nenda. Kwa hiyo kuna vipimo unafanya, lakini sio vipimo vya usonji, ni vipimo vya kuanza kueliminate kwamba hivi vingine vyote sivyo, kwa hiyo ni hiki. Kwa hiyo wanafanya MRI kuangalia kama kuna kovu kwenye ubongo ili isije ikawa ile mtindio wa ubongo, yani cerebral palsy.
Yeah.
Wanapima IQ ya mtoto, yani ni test unazifanya kwa muda.
Mpaka mwisho ndo ikawa confirm kabisa kwamba huu ni usonji. Wananipa maelekezo, kuna shule pale za watoto wenye uhitaji maalumu, mpeleke nini. Na hapo sasa sisi ndio safari yetu ikaanza. Kwa hiyo kujibu swali lako, hakuna kipimo ambacho mama akiwa mjamzito atafanya, na sio lazima kama hujui zile dalili.
Yeah. Mhm. Mm.
That's another catch, kwa sababu at that time hata mimi nilikuwa sijui dalili za usonji.
Yes.
Kwa hiyo ina maana vile ambavyo vingeweza kuwa viashiria hatarishi, hata mimi nilikuwa sivioni mpaka mtoto ana miaka 2.5.
Mm. Ndio. Yeah.
Lakini ndio maana sisi tunafanya hizi awareness campaign kwamba wazazi wasichana wawe on the lookout kwa zile dalili tangu mtoto yuko mdogo.
Mm. Ambazo ni zipi sasa?
Ehe, dalili kubwa tunaweza tukasema nne kwa mafungu mafungu.
Mm.
Dalili ya kwanza ni changamoto ya kutengeneza mawasiliano. Kwa mfano mimi Lukiza na miaka 20, atafikisha miaka 20 mwaka huu, hatumii maneno kujielezea.
Okay.
Yaani ni ngumu kwao kutokana na hiyo changamoto au tofauti katika mfumo wa fahamu. Kwanza usonji ni hali inayowapata watoto.
Mhm.
Mimi na wewe sasa hivi kama hatukuwa na usonji tangu utotoni, hatuwezi kupata usonji sasa hivi. Kwa hiyo ni ukigundulika ukubwani una usonji, na maana ulikuwa nao, ulikuwa tu hujagundulika. Kwa ni changamoto inayokuwa au utofauti katika mfumo wa fahamu.
Mhm.
Kwa hiyo inapelekea mtoto anakuwa na changamoto kadhaa.
Mhm.
Na pia wanasema spectrum ni mawanda mapana, kwa maana ya kwamba ni autism, yani ni spectrum.
Yeah. Ni spectrums, yes.
Ehe, kwa maana ya kwamba sio wote wana dalili zote kwa kiasi kinachofanana.
Yeah. Yes. Yes.
Sawa, eh? Lakini kuna hayo mafungu manne naweza nikasema. La kwanza ni changamoto katika kutengeneza mawasiliano.
Mhm.
Na sio lazima tu kuongea, mawasiliano in general, hata kutumia ishara ni changamoto, kutumia vitendo ni changamoto katika kutengeneza mawasiliano.
Mhm. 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 Mhm.
Cha pili ni changamoto katika kutengeneza mahusiano. Yaani yule mtoto anavyo relate na society nayo community au jamii inayomzunguka, iwe ni ndugu zake nyumbani, wazazi, majirani, shule, inakuwa ngumu.
Mhm. Mhm.
Ndio maana tunaambia wazazi, ukimwona mtoto ana changamoto ya mawasiliano, mtoto amefikisha umri miaka 3, 4, mingapi, bado hatumii maneno, hatumii ishara, hatumii vitendo, hapendi kucheza na watoto wenzie. Sio hapendi, inakuwa ngumu kwake kucheza na watoto wenzie, si ndio?
Yeah.
Eh? Lakini pia kuna changamoto za kitabia, kwa maana ya kwamba watoto wengi wanapenda kufanya vitu kwa kujirudia rudia, hata kama katoto kana mwaka moja miwili, akiamua kucheza mchezo wake, kama ni kagari hapo, atashinda na kazungusha mbele nyuma mbele nyuma, hata lisaa lizima, ye hana shida.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Akiamua kurukaruka hapo, atarukaruka, atazunguka, atafanya nini, routine, yani anakuwa na system yake, yani ukitoa hata kama njia yake ya kwenda shule huwa tunaenda pale, tunakata kulia, tunakata kushoto, tunanyosha.
Ana pattern. Yeah.
Leo ukianza kwenda nyuma, umeshamtoa kwenye reli.
Mm.
Lakini pia kwenye tabia kuna tabia, yani mfano hasira za haraka, hasira kubwa, vurugu za kupitiliza.
Mhm.
Watoto wote huwa wana labda hasira, wamefanya nini, wamefanya, lakini sasa zile za kupitiliza.
Mhm.
Ehe, kwa hiyo na lakini wanasema ni nani anatoa huo ugunduzi kwamba huyu mtoto ana usonji? Lazima awe mtaalamu wa afya.
Ndio.
Mimi naweza nikamwona mtoto kabisa pale nikaona kabisa kwamba najua yule ana usonji, lakini mzazi namwambia nenda kwa mtaalamu wa afya, kwa sababu wao dalili moja peke yake ikisimama peke yake haimaanishi yule mtoto ana usonji.
Mm.
Mwingine tu kachelewa tu katika ile milestone, sawa eh?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima daktari ana check.
Mm.
Kipimo chake ni assessment, hamna kipimo cha damu au mkojo au nini. Kwa hiyo daktari wanamu observe yule mtoto huku wana tick, wana check the boxes, ana dalili hizi zimefikisha kusema kwamba huyu ana usonji au tu yuko nyuma katika hatua fulani ambayo tutaifanyia kazi itanani.
Ndio. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Na usonji ni changamoto ya maisha kwa mpaka sasa hivi hamna tiba ya moja kwa moja kwamba huyu tutampa dawa hii, tutafanya hiki, anapona 100%.
Ndio. Yeah.
Ni mzazi tu kufanyia kazi zile changamoto, kupunguza makali yake, nyingine zinaondoka taratibu. Let's say mtoto yuko aggressive, yuko nini, zile unazifanyia kazi zinaweza zikatoka, lakini haiondoi ile hali yake ya usonji.
Ndio. Mm. So umeelezea vizuri sana kwa mtu ambaye hata hajui, kwa mara ya kwanza ndo anasikia, anadhani atakuwa amepata kwa asilimia kubwa sana kuelewa what is autism ama usonji na dalili za mwanzo za kudetect na vitu kama hivyo. Sasa nimefikiria wakati unanielezea hapa, nimejaribu kumwangalia Hilda as a mother and as a woman ambaye mtoto wake kawa diagnosed with usonji ama autism. Maisha yake yalibadilikaje baada ya hapo?
Kwa kiasi kikubwa sana. Yaani ni 360 degree niseme hivyo.
Yeah.
Kwa sababu mimi kama hivyo ilikuwa ni yule nimejipangia mwenyewe, nitasoma, nitamaliza, nitaolewa, nitazaa, nitaendelea kusoma, nitafanya nini.
Mhm.
Yote hayo ya at that time sasa ya kupata diagnosis, kwa sababu kama nilivyosema kwamba Lukiza alizaliwa Beijing, China.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa tu mimi na baba yao na watoto tuko kule. Kwa hiyo mimi sikusemaga huku Tanzania kwanza. Maana kipindi hicho hata siamini kwamba, na dalili zilikuwa ziko very mild. Kwa mimi nikasema mimi hizi nazifanyia kazi, sisemi, mtoto wangu atatengamaa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mziki wake, yani I don't wish that on,
Was that denial?
I will say so. Yani kwa sababu unapitia zile, unajua wanasema mtu anaye grieve, mtu kuna zile anapitia kwamba exactly, kwanza unakuwa denial, kunakuwa na anger, kuna kubargain na nini mpaka mwisho.
Mpaka ufike kwenye level acceptance. Grieving is a stage. Yes. Yeah. Ndio.
Kwa mimi nilikuwa mpaka na miaka 4 tangu ile miwili na nusu ndio nikakubali kwamba ninavyoambiwa hii ni hali ya maisha, ni hali ya maisha.
You are in denial.
Ndio sasa kuja kusema huku nyumbani kwamba jamani, mtoto wangu mimi ana hii changamoto. Kwa hiyo ukitaka kusema maisha yalibadilikaje, ina maana nilivyokuwa nataka kusoma zaidi ikawa backbench. Pesa unayopata kwenye kazi, kila kitu unaweka, lakini wanavyosema early intervention, yani kwamba yale mazoezi tiba kwa wale watoto ni vizuri uyaanze mapema. Ndio maana tunafanya hizi elimu, kwa sababu mzazi anapogundua mtoto ana usonji mapema au changamoto nyingine ya ukuaji, akaanza kufanyia kazi zile dalili, kwa sababu umri ule ndo brain cells zinakuwa haraka pia kwa mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo anajifunza haraka, kama ana tabia hii unaweza ukamrekebisha hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Lukiza yeye mwenyewe kipindi hicho mtoto tulikuwa tunaamka labda saa 12, namtayarisha nini nini, anaenda shule na mimi naenda kazini, nikirudi tumetoka ile saa 11 naenda namchukua, tunaanza sasa therapy. Kitoto kinaingia nyumbani saa 2 usiku, saa 3.
Yeah.
Ni kula kulala hivyo, inaendelea kesho yake. Lakini naweza nikasema nisingefanya hivyo, ina maana huyu mtoto angekuwa yuko kwenye hali mbaya zaidi.
Ilimsaidia. Yeah.
Kwa hiyo maisha yanabadilika in every sense of the way that you can imagine.
Sasa ulifikiaje hatua ya kusema, you know what, now I need to start a foundation ya ku raise awareness na vitu kama hivyo? Ili kuchukua ugumu gani kuanzisha? Ili kuchukua changamoto gani ku break through the society? Ehe, kwa sababu sielewi kwa nini, lakini yawezekana ni utandawazi ama wenzetu, nikisema wazungu, autism zao zina spectrums nyingi pana. Alafu through movies tunaona, through series tunaona, all this ni infotainment zinafanyika, na hata wanaonesha, there is this series inaitwa A Good Doctor.
Yeah. Yes.
Unaijua hiyo?
Naijua.
Yes. Sean character yake ni doctor, lakini
Autism, Asperger.
yes, ana autism. Sijajua aina gani ndio hiyo umeitaja. So wenzetu wanatumia hizi infotainment, wanamuonesha from childhood changamoto yake ilikuwa katika ukuaji wake, na yeye alikuwa na kaka yake kama Lukiza, and then akapata kwenda akasomea udaktari, akaenda kazini, changamoto yani sasa they are taking us through his lifestyle, the journey mpaka kufikia acceptance, wale madaktari wenzie kumkubali, kuamini, na wanasema watoto na autism wanakuwa na akili sana.
The journey. They do.
They are very like smart, yani so wanazidiwa in a way, wanashindwa kucommunicate, so challenge kama hizo. So wewe with Lukiza Foundation ulifikiaje hatua ya kusema, you know what, my style ya kurudisha elimu ni through the foundation? Challenge gani ulipitia na as a person, na challenge kwenye kupenetrate society ya Kiswahili au ya Kitanzania kwamba kuna autism na inawezekana tufanye hiki na hiki, yani ulikutana na changamoto gani? Nimekutolea mfano wa Sean Murphy as a character wa kwenye The Good Doctor, wenzetu wametumia infotainment kupitia series, wewe umetumia foundation. Ulikutana na changamoto gani na how did you come with it?
Sawa. Sasa kabla sijajibu hilo, labda nielezee pia wenzetu the Western world, lakini hata Asia kama nilivyokuambia China wako mbele wale. Sasa nadhani kwa sababu labda ile hii hali imejulikana tangu zamani.
Yeah.
Of course walivyoendelea kwenye mambo mengi, na maana wameendelea pia kwenye mambo ya medicine na vitu kama hivyo. Hata society na maana ina elimu zaidi. Kwa hiyo nakumbuka kauli mbiu ya siku ya usonji duniani huwa ni tarehe 2 mwezi wa 4 na mwezi the whole month of April.
Kesho tu hapo.
Ndio maana hata mbio yetu sisi tunaifanyaga April, kwa sababu April ndio mwezi wa kuelimisha jamii officially kutoka WHO kuhusu dalili za usonji. Sasa kauli mbiu ya mwaka jana ilikuwa moving from surviving to thriving. Sawa, eh? Wenzetu wako kwenye kuthrive over there, kwa maana ya kwamba Yani sisi huku bado kwenye kusema jamani, sio ushirikina, sio uchawi, it's a medical condition, tunaeleweshana. Huku wenzetu walishatoka. Kwa hiyo sasa hivi mtoto akishagundulika na autism, wao wako kwenye kusupport, tutafute na kitu gani ambacho anakiweza, anaweza kukifanya, kinaendelezwaje, yani kwenye kusupport na kuprovide for those family. Sisi bado tuna hatua ya kupiga kama nchi. Kwa hiyo ilikuwaje mpaka nikaanzisha foundation? Tulirudi nchini mwaka 2014, 2014, sawa eh? Tumerudi kabisa. Kwa hiyo sasa changamoto nilizokumbana nazo wakati nimerudi ndio hizo hizo zilizokuja kupelekea kule, kwa sababu tayari nilishakuwa exposed. Exposed not only kwenye autism, exposed kimaisha. Mimi tangu 1997 niliondoka, nilikaa Ireland nilikosoma miaka 6, nikaja nikaenda China, nimekaa miaka 10. Kwa hiyo tayari nilishakuwa exposed in the ways of life, huduma za kijamii zilizoko kwenye hizi nchi za wenzetu. That's one. Lakini the fact kwamba nilikuwa nimeshalea mtoto at that time ana miaka 8, sawa eh? Nikawa nimeona kule the gap, yani Lukiza alichokuwa anapata kule, hata kama wewe ndio unakilipia, lakini kipo na what was available then, tunaongelea 2014. Of course nilikuja kuanzisha foundation mwaka 2020, yani miaka kama 6 mbele, lakini unaona miaka 5 pia nayo sio mingi kwenye struggles kama hizi. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kwanza kupata yani wataalamu wa kutoa ugunduzi. By ugunduzi nina maana diagnosis kwa hawa watoto. Ndio maana unaona mtoto anaenda clinic kila wiki, sijui kanaenda shule, lakini hakajulikani mpaka anafikisha mpaka hata miaka 5, 6. Kwa hiyo ina maana hii jamii yote huyu mtoto alikopitia hakuna aliye notice. Well, labda wako walio notice, lakini ndo kama hivyo denial kwa upande wa wazazi. Lakini unaona kuna gap, yani system doesn't allow kwa huyu mtoto kuwa identify as early as possible. Sawa eh? Kwa hicho kimoja. Lakini pia sawa, mimi nilikuwa nishajua kwangu ana autism. Nilikuwa tu inahitaji pia afanyiwe diagnosis hapa. Lakini sawa, umeshajua, and then what? Kwa hiyo vituo vya kuwapeleka hawa watoto shule pia chache.
Ndio.
Hizo chache zilizopo ziko mijini. Hizo zilizopo mijini gharama.
Gharama.
Umeona eh? Yani gharama ya kusomesha, gharama ya ulezi, gharama. Kwa hiyo unaona hizo changamoto zote, lakini sasa pia kwenye unyanyapaa. Yani mimi unajua kule kama kule sehemu za kuchezea watoto zipo hivi na hivi na hivi. Yani mtoto huna sababu ya kumfungia ndani kwa sababu you can just go to the park. Na unatembea tu na mtoto wako, mnakimbia, mnafanya nini, yani hivyo, no judgment. Kwa hiyo hamna sehemu za kupeleka watoto kucheza, yani kwa urahisi niseme, sio hamna kabisa, lakini chache. Lakini pia unyanyapaa, kwa sababu watoto wetu pia wana changamoto za kitabia. Kwa hiyo yule mtoto anavyo behave visivyo kutokana na umri wake, yani ile the looks you get nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo zote ni changamoto ambazo sasa nikasema wait a minute. Saa ingine unakutana na mzazi, yeye anachokuonyesha kwamba ni tatizo kwake, unasema jamani, mbona hiki ni kidogo kwangu mimi, kwa sababu nimeshakipitia and I know the solution. Na najua kabisa anasema mtoto wangu anachagua mchaguzi wa vyakula, mimi najua Lukiza pia alikuwa na sasa hivi he's no longer. Kwa hiyo I know kwamba this will pass, lakini inabidi ufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ikawa tu ni kumwelimisha mzazi moja moja, mtu mmoja moja, lakini baadaye nikasema tunarudi kule kule ambako unasema kwenye msalaba wako ndio kuna baraka zako. Kwa hiyo baada ya kurudi ile katika kutafakari what should I do or can I do with my life in general, ambacho kitaimu include na huyu mtoto, kwa sababu ningeweza kutafuta kitu ambacho niki out of my interest au nini, sawa eh? Nikaamua kuweka kule nguvu, hata kama ndio cha kuletea kipato ama tu kufanya kazi za kijamii, lakini at the same time lazima niendelee na ulezi wa mtoto, nifanye research, nifanye. Nikasema why don't I kill two birds with the same stone?
With one.
Yani ni kuhusiana na usonji kwa sababu he's here to stay. At the same time nisaidie na wengine kusolve hayo. Kwa hiyo nikasema yani nilifanya soul searching, niseme kujitafakari, kuona huko mbele naenda wapi nafanya. Na kuanzisha foundation ilikuwa pia mimi kuona impact itakuwa kubwa, kusaidia mzazi mmoja mmoja in an informal way or setting, impact ni tofauti na in a formal recognized organization. Hata kuja kupata misaada, let it be it rasilimali watu au fedha, inaweza ikawa kuna urahisi kidogo. Kwa hiyo huo ndo ulikuwa msukumo kwa nini nilianzisha, changamoto nilizokumbana nazo zilizopelekea kuanzisha NGO na kwa nini ni ingeweza kuwa NGO ya something else, like, but why autism?
Yeah.
Kwa sababu I was in it already na it was there to stay.
Yeah.
Kwa hiyo why not?
Yeah. Okay. That's pretty much it. So tuko na Hilda, Mama Lukiza.
Yeah. Mama Lukiza.
Yes. Mama Lukiza ndo linafahamika zaidi.
Na mimi nalipenda zaidi Mama Lukiza.
Unalipenda Mama Lukiza, yes. Bado tuko na Mama Lukiza, a very strong woman kama mlivyomuona, with the resilience story at our suspect. Tutarudi tena, bado tuko Behind the Style. Tunavyokuwa na changamoto mbalimbali za kimaisha kama binadamu, tunategemea sana wenzetu watusupport. Tunazungumzia familia, tunazungumzia jamii, lakini pia serikali. Tukija kwa upande wako, with Lukiza Foundation na having a son with autism, kwenye family level umeweza vipi kupata support? Umesema Lukiza ana kaka yake ambaye amemtangulia.
Ana kaka yake. Ndio.
Hii ilimwathiri vipi yeye as a na alicope vipi, au wewe as a mother uliwezaje kumwandaa aweze kucope taking care of mdogo wake mwenye autism bila, cause tayari ana carry ile burden ya the first child, ana expectation now as a brother kuweka mfano mzuri, on top of that kuweka mfano mzuri kwa mdogo wake, lakini mdogo wake ana autism. So aliweza vipi kunavigate now as a child taking care with such a young brother mwenye autism? Na wewe sasa as a mwanafamilia, familia yako iliweza kukusupport vipi kwa upande wa Lukiza, upande wa baba, upande wa mama, familia yako, na uvotoka kwenye familia, serikali na jamii kwa ujumla inatoa support gani kwenye not only for Lukiza na foundation yenu, lakini kwenye hili swala zima la autism awareness?
Sawa, asante, asante kwa hilo swali. Ni swali muhimu sana, hususan kuhusiana na siblings. Hawa wadada, wakaka wa watoto wenye usonji. Sio watoto tu, unajua wanakuwa vijana, wanakuwa watu wazima.
Yes, anakuwa, yeah.
Yani kwa hiyo mimi baada ya kujua Lukiza na autism nilijielimisha sana, nilikuwa nafanya sana research. Yani of course out of denial at first, yani kuona bwana, hii dalili ana, huu sio usonji, hii dalili anayo, hii nini. Kwa hiyo katika hizo harakati za kujielimisha pia ni kama niko kwenye support groups kule as well. Kwa hiyo kulikuwaga kuna hizo topics za unatakiwa ufanye nini kwa ndugu wa hawa, kwa sababu mfano halisi ni mimi niliweka nguvu sana kwa Lukiza sana.
Yeah.
Mimi nakumbuka Kami, Kami ndio jina la kakake, alivyokuwa mdogo alikuwa na katoto kadogo kana miaka labda 3 4, maana anapishana miezi 19. Alikuwa kabisa anakuja ananiuliza, "Hivi mama, unanipenda?"
Yeah.
Kwa sababu alikuwa anaona huyu mama mbona, at that time of course hajui huyu why naweka nguvu zaidi kwa mdogo wake.
Ndio. Yeah. Yes.
Kwa hiyo uone kwamba tusipoweka nguvu mahususi kuwajengea uwezo wa kudeal na hilo, hawa from that young age anakuwa amenotice kwamba upendo zaidi umeelekea wapi, nguvu zaidi zimeelekea wapi na hivyo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nilichokuwa nafanya ambacho tulikuwa tunafundishwa at that time, yani mpe Lukiza muda wake, lakini pia muwe na family time, lakini pia huyu pia awe ana muda wake. Yani hata siku hata mtoto even at that time miaka 3 4, iwe kuna siku aidha ni mama au ni baba anatoka naye anaenda naye mahali, just him, au hata mimi na baba yake na yeye tunatafuta mtu wa kumwangalia Lukiza ili na yeye apate that side.
Yeah. Yeah.
Lakini taratibu kwa jinsi alivyokuwa anakuwa, nilikuwa namwelekeza, namwelezea yani kuhusu mtoto wake na nini. Na Kami pia uzuri, he is very smart kama kaka. Kwao nadhani pia ile ulezi aina niliyokuwa na yani ninavyowalea na nawaweka karibu. Mimi nakumbuka nilikuwa namwambia whether anaanza shule mpya, darasa jipya au nini, nasema ukisimamishwa pale kujiintroduce kwamba wewe ni Kami, manake si unajua alikuwa anaenda labda international school kule na nini, kwa hiyo kuna hilo la kujiintroduce. Naambia don't leave that part kwamba una kaka mwenye autism.
Why was it important for him to identify kwenye public?
It was important for him to say yes. Nilikuwa
Because usually we don't do that with normal kids. Why was it important, ama why that part itakiwa iwe attached naye publicly?
ehe, was important. Mimi kwangu nilikuwa namwambia hivi, kwa sababu kuna stigma around mental health, neurological issues na vitu kama hivyo. Nataka mtu atakapokujia, yani when you make a friend, atakuwa anakujua what, yani with all your baggage. I'm not saying this was a baggage, lakini yani hivi mwingine si anaweza akasema mi rafiki yangu Kami, alafu siku anakuja nyumbani
Because it feels like it. It feels like it. It feels like you are attaching him to, yes, ni young brother wake, lakini it feels like you are attaching him. You are attaching him.
kama unambebesha mzigo.
Yes.
Ehe, sasa ili pakwa pale ilikuwa na maana ya kwamba asije, unajua watoto wana, they can be bullies too.
Yeah.
Yani ile colleagues kwa mimi nilikuwa nahakikisha kwamba haoni aibu.
Yeah. Ndio.
Yani unajua, yani ilikuwa ni njia yangu ya yeye ku accept kile kitu, lakini pia akipata rafiki, kwa sababu unajua kuna mtu ingawa ni mtoto anaweza akaja nyumbani afu anamuona kaka yake vile behavior zake nini, mwingine ndo urafiki umeishia hapo, labda mwingine anaweza kusema, "Ah, ataniambukiza, atafanya nini."
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa inamrahisishia kupata marafiki wa kweli, kupata marafiki wanaomkubali yeye na kaka yake jinsi alivyokuwa, na yeye pia kuizoea hiyo hali. Na yani ni jana tu ametoka kunitumia meme, yuko India, meme yani kuna mbaba na miaka 47, yani imeandikwa pale kwenye nani, miaka 47 siblings, huyu 47, huyu 40, wanapishana miaka 2, 45. Yule 47 anamnyoa ndevu. Unajua ile caption inasema, hajasema mama, hii ni mimi nalukiza when we are. So ukiona mtoto mpaka anachukulia, anaweka humor kwenye such serious nani, ina maana lina msingi wake lilikotoka.
Yes. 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 Yes.
Na hiyo yote pia ni katika kumwandaa kwamba mimi na babake we won't be there forever.
Yes.
Mwisho wa siku ndio maisha, lakini ndio ukweli kwamba la kwako hili.
Yes.
Kwa hiyo jinsi the sooner you accept it, uwaga nanitania sema, mama, mimi nitajenga bonge la bungalow afu wewe nitakujengea kijumba chako hapo. Yani bado ana ile dhana hata kwamba hata huko ukubwani bado tutakuwa.
Bado tutaishi pamoja.
Yes.
Yes. Okay, kwenye family level umeniambia kwamba umepandikiza mbegu tokea yuko mdogo kwa Kami, kwa kumuinclude Lukiza throughout kwenye maisha yake.
Yes,
Now outside the family.
outside the family. Lakini hata bado tunaendelea kwenye family, niseme hata hiyo niliyoongelea ni huku wakati wako wadogo, lakini hata sasa hivi sibling alivyokuwa, namwongelea Kami kwa sababu he's the only sibling kwenye hii foundation pia.
Yeah. Yeah.
Na kama unavyojua sasa hivi 70% ya Watanzania, more than that, ni hawa Gen Z, ndio hawa wakina Kami miaka 20 na kwa hiyo nilivyoanzisha NGO alikuwa ni co-founder, alikuwa ni yuko kwenye board, nikifanya events ana volunteer, lakini hata anamwongelea kaka yake, kuna clips anatengeneza, ana support in that level.
Yeah. Yes, yes. That's nice. Yeah.
Lakini pia caution, maana niko hapa pia to tell the story as it is. Sio wanafamilia wote wali accept. Yani kama sisi wazazi tunavyokuwa kutoka kwenye denial, kuna wanafamilia nao wanakuwa wako kwenye denial kwamba sisi kwenye familia yetu hatuzai watoto kama hawa. Yani you get those, umenielewa eh? Kwa hiyo unapata support kwenye familia, lakini sasa nije kwenye upande wa jamii na serikali. Serikali imetusapoti sana, niweze kusema hivyo, kupitia taasisi zake husika. Kama sisi tuna deal na Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, TAMISEMI, Maendeleo ya Jamii, na wewe huwezi ukawa na NGO katika nchi bila kufata misingi na regulations zilizopo.
Yeah.
Kwa hiyo that alone it's support.
Ndio.
Yani the fact kwamba umepata registration ya kufanya shughuli zako hapa nchini, that's one support. Lakini pia mfano huu mradi, kuna mradi tunatekeleza unaitwa Ustawi kwa Kila Mtoto, viashiria vya usonji. Tunaenda kwenye shule za chekechea na pre-primary school, tunawafundisha walimu kuhusu dalili za usonji. Lazima upate vibali kutoka mfano TAMISEMI, mikoani, wilayani, in that.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema tumepata not only support, even recognition. Kwa mfano mwaka 2022 nimepata naweza nikasema formal recognition, yani tuzo ya kuwa ambassador mzuri wa afya ya akili kutoka Wizara ya Afya.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo tu kurecognize what we are doing na mchango wako kwa taifa. Ehe.
Yeah, umetaja kitu hapo cha msingi sana ambacho nataka tukakizungumzia sasa. Ulivyomgundua Lukiza wakati akiwa bado mdogo, na umesema kwamba kugunduliwa bado wadogo inarahisisha sana kuna vitu kuvifanyia kazi. Umetaja kwamba mnafanya harakati za kwenda kuelimisha kwenye vituo vya watoto chekechea na elimu za msingi, right?
Awali, before primary school.
Yeah, before primary school. So hebu twende nalo hilo kwa mwanamke anayekutazama mwenye mtoto wa autism, unaweza kuongea naye hapo. Mashuleni kule mnafanya nini?
Ni mashule ya aina gani?
Sawa.
Na ili mzazi sasa kama na mtoto mdogo ajue kwamba natakiwa nimpeleke shule za aina hii, ama shule hizi zinapatikana wapi, ama nikimpeleka kwenye shule za aina hii nitegemee kitu cha aina gani?
Sawa.
Yes.
Sawa. Na tumeshafanya miradi mbalimbali midogo, na huu ndio mradi wetu mkubwa, huu Ustawi kwa Kila Mtoto, ambao ni mradi wetu wa miaka 5.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini kuna kituo cha Msimbazi Mseto pale Ilala, ni shule ya msingi Msimbazi Mseto, lakini ndani yake ina kituo cha usonji, ingawa wanachukua na watoto wawili watatu wa changamoto nyingine za ukuaji.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo pale katika vitu tunavyofanya kama Lukiza Autism Foundation, kimojawapo ni kusupport familia, lakini tunasupport vipi? Hatuwezi kusupport mtu mmoja mmoja unamwezesha kihali au mali.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi kama Lukiza Autism Foundation hatuna kituo chetu au shule yetu.
Mm.
Sisi tulijipambanua kiutofauti, tuwe zaidi kwenye advocacy, kwenye kuelimisha jamii na kutekeleza miradi.
Mm. Ndio.
Yani the bigger picture, yani kama kuna let's say sera au regulation ikifanikiwa, ina maana ina benefit the whole, yes, sio tu kile kituo chako cha watoto 50 20.
Inashuka huku kote, yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa mzazi anayeniangalia hapa sasa hivi kuhusiana na huu mradi sasa wa ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji, tunachofanya imeonekana tuseme au imethibitika kwa hapa Tanzania kwamba watoto wengi wanaopelekwa kwenye vituo vya afya, kwamba mzazi ndio ameona, jamani, mi naona mtoto wangu kama ana changamoto za ukuaji vile, it's a bit late.
Mm. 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 Mm.
Yani watoto wanaenda pale tayari ya miaka 4, 5, 6.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi baada ya kujua hilo, na wazazi wengi including myself, that's what I did pia kabla sijapata formal diagnosis.
Mm.
Mimi Lukiza nilivyomwona amechelewa kuongea, what I did, nilimpeleka chekechea. Nilimpeleka chekechea Lukiza na mwaka 1.5. Hapo bado sijajua ana usonji, nimeona tu huyu kachelewa kuongea, nikampeleka chekechea.
Yeah.
Kwa hiyo ndio wazazi wengi wanafanya hivyo, wanapeleka watoto kwenye shuleni, sio hospitali, shuleni.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo sisi tukaona tukiwaelimisha walimu wa huko wanakopelekwaga watoto kabla ya umri wa kwenda, yani kabla ya miaka isizidi miaka 5, from 0 mpaka 5 huko, tutakuwa na effect yake inawezekana isionekane leo, lakini long term tutakuwa imeleta multiplier effect kubwa.
Mm. Mm-hmm.
Sawa? Kwa hiyo what do we do over there? Actually tunachofanya sasa hivi, kwa sababu hizi chekechea na pre-primary school hazina watoto wengi na walimu wengi kama shule za msingi. Kwa hiyo tunaenda wilaya moja moja. Tumeshaanza na wilaya ya Kinondoni.
Okay.
Tumeshafundisha shule takriban 30, walimu karibia 60 na over 60.
Mm-hmm.
Tunachofanya, tunafanya sessions za walimu 20 20.
Okay.
Ehe, pale tuna trainers wetu, we did a train the trainer course ambao most of them ni madaktari wa watoto katika hospitali mbalimbali, kuna Muhimbili, kuna Aga Khan.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tunawafundisha walimu kuhusu dalili za usonji. What is the purpose of that?
Mm-hmm.
Kama nilivyosema, watoto wengi huwa wanapelekwa shule au kwenye daycares, wale ambao wazazi wao wamesha notice kwamba huyu mtoto yuko nyuma kwenye 1 2 3, wanawapeleka pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lengo ni kwamba mwalimu akisha tambua zile dalili za usonji, huwa tunawaasa kwamba wao sio madaktari, wao hawatoi diagnosis, wao tu ni kuwasaidia kutambua zile changamoto za ukuaji na ili wafanyeje, ili wakae na mzazi, waongee na mzazi, wamshauri ampeleke sasa mtoto kwenye kituo cha afya.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Lakini at the same time, kwa sababu tayari ana ile elimu, ina maana ana uwezo wa kumhandle na kumsomesha better yule mtoto pale, kwa sababu watoto wengi wanafukuzwa shule.
Yeah.
Huwezi kuamini, chekechea watoto wanafukuzwa chekechea. Yes, kwa sababu yuko nyuma, kwa sababu hajawa potty trained, kwa sababu hajawa hiki na hiki na hiki. Yes. Kwa hiyo hiyo itawasaidia yule mwalimu aliyokuwa anaona huyu mjeuri, huyu mtundu, huyu asikii, huyu nini, kusema kwamba inawezekana ni hiki.
Mm. Kumwelewa na namna ya kumwendea. Yes. Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo ile kuchapa watoto itapungua, kuwatenga itapungua.
Yeah. Mm.
Ehe.
Mm.
Alafu ulivyokuwa unasema ili wazazi waweze kujua wampeleke mtoto wapi, shule gani na ziko wapi.
Ndio.
Kama tulivyosema hapo mwanzo, autism ndio nimejua recently Swahili word for spectrum ni mawanda mapana.
Okay.
Kwa hiyo kama tunavyojua kwamba autism is a spectrum, watoto hawafanani.
Mm.
Kwa hiyo hauwezi ukasema watoto wote wenye usonji waende special needs.
Wende, yeah.
Mimi mtoto wangu, kwa sababu Lukiza alikuwa unaweza ukasema in between severe and moderate, yani kama 1 mpaka 10, yeye alikuwa labda 7.
Mm-hmm. Ndio.
Sasa kuna mtoto yuko huku kwenye 1, yani kama sasa tunafanya ile nani kipimo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna watoto wana autism wanaweza wakaenda shule mainstream, shule za kawaida, na akathrive vizuri tu, akasoma bila shida. Kuna mtoto anaweza akaenda shule jumuishi, kuna shule mainstream, lakini pia zinachukua watoto wawili watatu wenye changamoto, sio tu autism, na changamoto nyingine, na wana walimu wa kuweza kuwasaidia na wana hawa matherapist wa kuweza kuwasaidia.
Ndio.
Na kuna watoto ambao they really need to go to special needs school, yani shule maalum wapo.
Yeah. Ndio.
Sasa shida tu inakuja, kuna wazazi wengine huwa wanalazimisha kwamba mtoto ambaye anahitaji huduma kutoka kwenye shule maalum analazimishwa kwenda kwenye shule ya kawaida ambayo haina support, kwa sababu kwenda shule ya kawaida sio shida kama ile shule imetengeneza mazingira ya kuwasupport hawa watoto.
Shule ya kawaida. Haina ya Ndio.
Kwa hiyo watoto wanaishia kwenda pale tu kama ameenda daycare, madam kaenda ameangaliwa tu, hajaumia, hajafanya nini, anarudi nyumbani hivyo. Lakini watoto pia wenye autism hata akienda special needs school still anahitaji kuchanganyika na watoto wasio na changamoto nyingine ili ajifunze zile tabia zao.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo aidha unapatia hizo kwenye mashule ama nyumbani, kwa sababu kuna watoto wamezaliwa wanne, watano, sita, kwa hiyo au kuna watoto pale nyumbani wengi, inamsaidia.
Yeah. Yeah.
Lakini hususan kwa wale wazazi wenye mtoto mmoja tu au hata wawili, kwa ni vizuri ukijua ameenda special needs kwamba watoto wote pale darasani wana special needs, make sure una compensate that in other ways.
Yeah. Ndio. Vipi kuhusu tiba za jadi na tiba za asili?
Kama dawa una maana?
Yani ni kitu nataka, yani we ponder upon that as well kwa uchache, kwamba umezungumzia kuhusu awareness, kuwapeleka madaktari, I mean, mahospitali na vitu kama hivyo, lakini kama unavyofahamu sisi ni Waswahili.
Yes. Ndio.
Sisi ni Waswahili na tuna mila, tuna desturi, tuna mambo yetu ya jadi na ya kitamaduni. Je, hii ni kitu ambacho umekutana nacho kwenye kupitia your foundation, yani kwenye upande wa tiba za jadi na asili? Kuna kesi kama hizo kwamba watoto wakichukuliwa wanapelekwa kwenye kutibiwa, wanasema ah, huyu atakuwa anywe hii miti shamba, amerogwa, amefanyaje? Yani kwamba unasema ah, huyu achemshiwe tu, amwagiwe mwagiwe ya maji, au huyu alivyozaliwa hakwenda kwao, huyu aende kwa babu yake akakoshwe koshwe. Those cases nataka uwaambie watu sasa wenye such mtazamo na kuhusiana na tiba za asili kwenye autism ama usonji.
Sawa. It's very interesting umesema the exact words ambazo mimi niliambiwa hivyo. Baada ya kurudi kutoka China ile 2014, kuna wengine waliokuwa wanaamini hivyo kwamba mtoto yani labda mizimu, mababu, bibi hawajafurahishwa kwamba tulikuwa nje muda mrefu, tulikuwa hatujarudi, hatujapeleka watoto. Kwa hiyo tulikuwa tunasema wewe wapeleke watoto wakasalimie kule, wakahani nani makaburi na nini.
They literally tell you that.
Exact word ulivyosema nini, it's as if nilishawahi kukwambia. Yes, kwamba ndio maana ana hii hali kwa sababu muda mrefu hamja mrudi, ehe.
Kwamba nyinyi mmeondoka huko hamkuaga, mnabidi mrudi kwa mababu.
Na kuna wengine wanaamini kama hivyo kwamba ni ushirikina. Mwingine atakutajia kabisa mpaka shangazi yake alipokuja lini ndio akamwona huyu mtoto amegeuka.
Yeah.
Lakini naelewa hiyo ni kwa nini, kwa sababu dalili nyingi za usonji kwa watoto zinakuja baadaye. Yaani mtu anaona mimi mbona nilizaa mtoto wangu mzima, including myself.
Yeah. Yes. Yes.
Inawezekana na mimi mtoto angekuwa yuko hapa, amezaliwa hapa, na mimi labda ningefikiria hayo. Umeona, unaona mbona amegeuka tu sasa hivi. Kwa hiyo wengi wanaweka ushirikina, wengine wanaweka kafara kwamba tena ukiwa una kauwezo uwezo kidogo ndo kabisa wanasema hela zake huyu ziko pale.
Ndio.
Ehe, ndio hivyo, lakini tunajua kabisa ni hali, ni scientific, ni medical dunia nzima. Sawa, inajulikana hivyo. Na kuhusu dawa asili na nini, mimi naamini kama zilivyo western medicine, dawa za asili zina nafasi yake, lakini sio katika kuponyesha usonji.
Yeah. Yeah.
Itakuwa katika kuponyesha hali yoyote ambayo inamkuta mtoto hata asingekuwa na usonji. Let's say mtoto anasumbuka, maana uwaga wana changamoto za gut, yani tumbo, yani the way they digest certain food na nini.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo ile inawezekana kuna dawa asili inaweza ikamsaidia ile condition alionao, lakini sio kwamba imponyeshe usonji.
Ndio.
Ni
Kuna guts ni kwamba hawapati choo ama wanapata choo ama ina Yeah.
that too, kwa sababu Lukiza, something happens kwa Lukiza, yani exactly 2 years, yani it was just like that. Mtoto akaanza kuwa very constipated. Lukiza alikuwa anaweza akapiga siku 10 hajajisaidia, yani pale ndio onset za symptoms zinaanza.
Na anakula vizuri. Ndio, ndio.
Akaanza kuwa mchaguzi wa chakula. Mimi nilikuwa namnyonyesha Lukiza mpaka na miaka 2, alinichenjia tu siku moja hataki kunyonya.
Hivyo kwa hiyo ikitokea mtoto ana hiyo issue, let's say ya gut, unaweza ukajaribu dawa za asili.
Yeah, dawa hizo sasa labda za asili, yeah.
Kwa mfano Lukiza alikuwa very aggressive kuanzia miaka 4 hivi na kuendelea, yani physically. Yani mnapambana, utafikiri mnapambana na nani humo ndani. Nilikuwa naumwa, mkono unageuka unakuwa mpaka unaenda hospitali unachomwa sindano. Mimi huyo. Kwa hiyo ilifika wakati akapewa dawa, sio dawa ya kutibu autism, lakini dawa ya kumtuliza na zile aggression na zile violence na nini, akazinywa miaka 4.
Ndio.
Ikarekebisha whatever it is that was going on neurologically. Umenielewa, eh? Kwa hiyo ndio hiyo hiyo nafasi ambayo Western medicine imesaidia kuondoa a certain symptom or behavior, na hizi dawa asili they can, lakini sio kwamba zinaponya usonji at this time.
Ndio. Kwa hiyo hii pia nitoe ari kwa wale wazazi ambao wanaficha watoto. Yeah, kama Western medicine ama hata tiba asili zinaweza zikasaidia some symptoms kuzi eliminate, kama hiyo la kuwa aggressive, anapewa vidonge ambavyo vina calm their nerves, na watakupa dawa za kusaidia labda constipation.
Exactly.
So tutoe ari, ama unaweza ukatoa ari kwa wamama wanaoangalia, wanaoficha watoto.
Kwa mama. Sawa sawa. Mimi nashauri kwanza kukubali ile hali. Na kukubali hali haina maana utangazie ulimwengu, lakini kukubali hali katika familia yako, pale mtaani kwako na nini, itakurahisishia mambo mengi sana. Kwanza mtoto atakuwa accepted pale alipo, itakupunguzia wewe ile burden. Unajua pia kuficha kitu ni mzigo. So umejua, eh?
Yes.
Hiyo, lakini itakufungua, utakutana na wazazi wengine mbalimbali, mtakaa mnashauriana. Wewe sasa hivi ukija ukasema mimi mtoto wangu mchaguzi wa vyakula, mimi nitakwambia Lukiza pia alikuwa hivyo miaka 4, nikafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hiyo, lakini pia hakuna tiba ya moja kwa moja ya kumponya mtoto autism, lakini kuna vitu mbalimbali vinaweza yani a combination, unaweza ukafanya mazoezi tiba ya kumsaidia mawasiliano, kumsaidia, inaitwa occupational therapy kwa watoto ambao they need medicine kwa sababu kuna wengine pia wana vifafa, wengine wana hiki, zile kuna dawa, si ndio? Ehe, kwa hiyo yani kutokana na situation ya mtoto wako, mtaalam atakuelekeza ufanye nini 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 na nini.
Okay, the foundation activities zake ni zipi na watu wanaweza kushiriki nazo vipi? Kwa sababu through activities ndizo tunapata hizo awareness. Kwa sababu kama ulivyosema bado sisi tuko kwenye level hiyo ya awareness, bado hatujafikia level ya thriving kama wenzetu when it comes to autism.
Sawa sawa.
Hii foundation ya Lukiza inafanya activities gani na throughout the year watu wanaweza kushiriki nazo vipi?
Sawa sawa.
Kwa sababu word of mouth pia inasaidia.
Activities
Mtu kama mimi nimeondoka hapa, nitaondoka na elimu. Nikikutana na mtu nitamwambia, ah, kuna dada nilikutana naye ana mtoto hivi na hivi na hivi.
ndio.
So through hizi activities nadhani hiyo awareness inakuwa kubwa zaidi. So how can they participate?
Sawa sawa. Activities in terms of events tunazo mbili kubwa kwa mwaka na they are our biggest autism awareness campaign, kwa maana kwamba kampeni za kuelimisha jamii kuhusiana na usonji, na zimezaa matunda makubwa sana. Kwa hiyo huwa tuna mbio tunayofanya mwezi wa 4, tarehe inabadilika kutokana tu waga tunaangalia mfungo unaisha lini, unaenda vipi, lakini ni mwezi wa 4 kwa sababu mwezi wa 4 ndio mwezi wa kuelimisha jamii kuhusiana na usonji.
Ndio.
Na participant sisi target yetu huwa ni watu 2000 kwa mwaka. Ehe, na
Yani ku reach out 2000 people ama watu 2000 kivipi?
yani yani capacity tunaokuwa nani, mfano kama medal, t-shirt tunaodaga 2000 kwenye kukimbia.
Kwenye kukimbia unamaanisha marathon.
Yes, the actual participation tuna kilomita 21.1, 10, 5 na 2.5, kwa sababu kuna wale ni mbio yetu sisi ni jumuishi wale, na that's one of the objective ya mbio, kuwa encourage wazazi wasiwafiche watoto, yani kwamba hata kama unamtoa once a year, this is a safe space, kwa sababu utakutana na wazazi wenzi na hawa watoto wetu they love the outdoor, wanapenda kukimbia, wanapenda kutembea, wanapenda kushout.
Ndio. Sawa. Ndio. Yeah.
Yani that's the one day hata ambiwa usikimbie, usiruke, usipige kelele, usifanye nini. Ehe, kwa hiyo tunaona mzazi akishaona, ah, nilimtoa mbona juzi akawa just fine, ina maana hata huko sasa ataendelea kumtoa kivyake vyake.
Yes.
Lengo la kwanza. Kwa hiyo event yetu ya mbio huwa ni lengo la kuelimisha jamii kuhusiana na usonji, lakini huwa tunaadhimisha mwezi wa kuelimisha jamii kuhusu usonji. Tunafundisha mtindo bora wa maisha wa kufanya mazoezi and keep fit kwa hawa watoto, ile oxygen inavyoenda kichwani nini nini, it's beneficial to them.
Ndio. Okay.
Sawa, lakini pia tuna encourage wazazi kama hivyo nilivyosema kwamba watoke na watoto wao na nini, lakini kuna element ya kufundraise kwa sababu tuna running kits, kuna t-shirt, kuna medal, kuna nini, na watu wanajiandikisha kwa kulipia.
Ndio.
Ehe, na Uwaga tunatoaga bei ya punguzo mwanzo, lakini baadaye inakuwa ni 40,000 na utapata hivyo vitu vyote.
Okay.
Ehe, hiyo ni mbio. Event nyingine inakuwa ni gala, Autism Awareness Charity Gala Dinner. Kwa nini tumekuwa na hizo event mbili almost the opposite? Hii ni watu wazima, ni usiku, target yetu ni sponsors, donors, tuna raise awareness lakini tuna fundraise. Huku ni family activity, ni mchana, familia yote, watoto na nini, na hiyo ni moja.
Yes. Yes. Yeah.
Lakini kwenye awareness pia tunafanyaga interviews mbalimbali, tunafanya seminars, tunafanya training. Kwa hiyo those are autism awareness.
Ndio.
Kitu kingine tunafanya advocacy, yani wanaharakati.
Ndio. Yes.
Tuna lobby sekta mbalimbali za serikali. Kwa mfano Lukiza mwaka 2023 sisi tulialikwa bungeni, nilienda na Lukiza bungeni. Lukiza alivyo alihudhuria the whole session pale. Like, the point was waziri wa elimu then alikuwa anataka kuonyesha kwamba haya mazoezi tiba yanawasaidia hawa watoto, na mfano halisi ni Lukiza ambaye aliweza kukaa pale sehemu formal kama ile bila kufanya vurugu, bila kufanya nini, na hiyo ikapelekea mambo ya afya ya akili na huduma za utengamao kuingizwa kwenye priorities, vipaumbele 10 vya Wizara ya Afya since then mpaka sasa hivi.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Safi. Safi.
Kwa hiyo wanaharakati unaona unazaa matunda kama hayo.
Yeah.
Wanaharakati umeweza kupelekea sasa hivi kuna course Bachelor of Science za kusaidia mawasiliano, occupational therapy, kuhusiana na huduma za utengamao zimeanzishwa MUHAS tangu mwaka 2023. Kwa hiyo unaona hizi harakati tunazofanya zinazaa matunda kama hayo.
That's nice.
Ehe, na pia tunatekeleza miradi.
Okay.
Mfano wa mradi mmoja, tulishafanya mradi wa kuwafundisha waandishi wa habari jinsi ya kuripoti mambo ya kuhusiana na watu wenye changamoto za ukuaji.
Ndio. Ndio.
Tulishafanya mradi pale Msimbazi Mseto ambao tulikuwa tunatoa haya mazoezi tiba kwa watoto pale shuleni.
Yeah.
Ehe, na sasa hivi mradi wetu wa muda mrefu ni huo wa ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji. Tunaenda kwenye shule za chekechea na awali kuwafundisha walimu kuhusu dalili za usonji ili waweze kuona zile dalili mapema, mtoto apate kutambulika mapema, apate huduma za utengamao mapema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lengo ni kupunguza makali ya zile dalili za usonji.
Yeah. Okay, that's very interesting. Nikusifu na nikupongeze pia. Mimi ambavyo nimeona, yani through mazungumzo yako nimeweza kuona nguvu kubwa sana ulioiwekeza. Kupitia mtoto wako umegeuza mtihani wako juu kufanya kuwa baraka. Na kupitia hiyo hapo ninaamini wengi wamekuona na bila shaka umepata recognitions pia, kwa sababu kama ungemficha Lukiza ndani watu tusingejua kuhusiana na hii elimu uliotupa hapa. Je, kuna any award ambayo uliwahi kupata ama recognitions zozote za ndani ya nchi na nje ya nchi?
Yes, tumekuwa recognized binafsi kama Hilda, lakini pia kama Lukiza Autism Foundation. Ya kwanza ambao huwa naitaja ikiwa ni ya kwanza ni ya hapa nchini kutoka Wizara ya Afya, ile niliyosema ya mwaka 2020 kuwa balozi wa afya ya akili ya kwanza, lakini pia kwa kama executive, mimi ni founder na executive director, kuna ile top 100 executive list pia nimepata tuzo kwenye hiyo, lakini juzi tu hapa tumepata moja ya Women Power for Development kuhusiana na hizi kazi za kijamii.
Yeah. Ndio. Ndio, yes. Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini pia tukienda hata international kuna tuzo inaitwa I Change Nations, ni organization ya Kimarekani kule, nayo imetupa kutokana na hizi kazi zetu za kijamii. Kwa hiyo that is to name a few.
Yeah, sisi wanawake na mtu yoyote yule ambaye anakutana na changamoto kama hizi, unavotoka na watu ndivyo wanavyokutambua. So wewe mwenyewe kuamua, je, ukae hapo chini uendelee kulia na uendelee kulaumu watu na uendelee kulaumu Mungu kwamba kwa nini umenipa hiki, kwa nini imekuwaje, kwa nini mtoto wangu, huwezi jua kumbe kachagua kwa kuchagua wewe kwa sababu anajua ni mzigo ambao unaweza kuubeba. So ni jambo la kulichukua sisi kama wanawake, changamoto unazokutana nazo, haijalishi uko wapi. Hilda alikutana na changamoto akiwa yuko China, haijalishi uko wapi, alisimama na ile sauti ndani yake ikasema, you know what, this is me. Haijalishi ilimchukua muda kiasi gani, akasimama na akalibeba na amekuja hapa anafanya awareness, na mpaka leo tumekaa naye at our soft space, lakini anatupa a bold story yake aliyopitia yeye kama Hilda akiwa na mtoto wake mwenye autism. You look beautiful. We love the pink, we love the birds, the beads, we love the dress.
Thank you. Thank you.
Na nakuona pia the way unavovaa kwenye mitandao ya kijamii, umependeza sana.
Asante, asante.
Tukimtoa Mama Lukiza now, what's your style? Tuambie kwa ufupi tu, like your style.
Mimi mara nyingi napenda kuvaa kulingana na occasion. Yani hicho ndo kitu ambacho huwa naangalia, naenda wapi? Is it a gala?
Yes.
Then I can be glamorous, I can be sexy, I can be that.
Yeah.
Is it formal setting? Then you are formal, kama nilivyokuwa nimealikwa bungeni.
Yeah.
Is it marathon? Na maana you will be on sports gear na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi I like to dress up from a very young age. Na kitu ambacho nilivutiwa nilivyokuwa approached kwamba kuna this interview, nikafurahi kwamba mimi I'm doing it for fun for myself, lakini kama nimemuinspire mtu in that angle, kwa sababu I'm so used kuwa recognized kwa kazi ninazozifanya, lakini sijapata a formal recognition kwamba una, yani on this part ambayo mimi kwangu ni yangu binafsi.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes. We see you.
Yes, I'm doing it for myself.
We see you. We see you, girl. We see you. Na tukasema hapana. The way sisi tumekuona, we want to share you with everybody else.
Asante, asante sana.
Yes, yes, yes. I love you.
And I love it.
You have low cut. Na bado ume stand out.
I do.
So uzuri wa mwanamke si lazima ukaweke artificial stuff na vitu kama hivyo. You can be like Hilda here with the low cut. Yuko very colorful na pink blazer yake.
Asante, asante.
Yes. So namna moja ambayo wewe kama mwanamke, whatever that you go through, hautaki kujitupa wewe as a person. Unatakiwa ujipende jamani. Mimi nimekuwa advocate mzuri sana kuambia jamani, hata kama uko nyumbani. Nilianzisha the 2026 No Vijora Challenge, tukaja na kite dresses, kwamba hii tu, unajua mental health inaanzia, yani venye unavyoanza kujipenda inaenda kutrigger something in your mind kwamba you know what, I look beautiful, I look what, yani usifanane na shida zako, anasema.
Kabisa. Yani maneno unayoyasema, it's very interesting umesema hivyo, kwa sababu hiyo pia ni motto yangu. Yani mtu akikutana na mimi mfano sasa hivi nikitoka hapo nje, sidhani kama anajua changamoto zangu na misalaba yangu, kwa sababu usiuvae appearance wise, usivae yale unayopitia.
Ndio. Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Yes.
Kwa kifupi usifanane na shida zako.
Usifanane na shida zako, yani that exact words.
Yes.
Na mimi labda kuongezea hapo kwenye fashion, mara nyingi inapokuwa unapo run an organization unaweka your imprint, yani vile vitu vyako, yani mfano mimi nikitoka kwenye akaingia mwingine, hii organization ita shift kidogo.
Yeah. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Kwa mimi mfano mapenzi yangu kwenye fashion, hata ukiona ni mbio.
Ndio.
Mbio kawaida you are supposed to be in sports gear na nini, lakini haimaanishi ndio iwe boring.
Yeah.
Kwa mfano sisi katika kuzindua hizi jezi zetu za mbio, badala ya kusema tungefanya press.
Nimependa the way ambavyo umeifanya tofauti hapo. I could see the fashion sense in you through the way ulifanya uzinduzi wa hizi kits zako. Kutaka tu kutuitisha press conference yako. Sasa kit ya mwaka huu ni hii hapa. Yeah, mi nimeona kule kwenye Instagram yako, lakini you can tell them hichi ambacho mi nikiona, yani utofauti wako wewe na the way ulivyo embed your fashion sense with your foundation.
Yes. Kabisa. Yani fashion sio tu kwenye uzinduzi, lakini even sisi tulikuwa tunaonyesha kwamba baada ya mbio hii t-shirt utaivaa wapi.
Yeah.
Kwa unaweza ukaivaa uka up na suti, unaweza ukaendea kanisani, unaweza ukavaa na hijabu na nini.
Yes.
Tumeonyesha aina zote. Yani ni moja ya alama ambazo tunatumia pia katika kuelimisha jamii.
Tulipenda kwa kweli ulivyofanya na imekuwa kitofauti sana.
Asante sana.
Ukiondoka leo hii hapa, tukufahamu kama vipi? Unatuacha na legacy gani nyuma yako?
Mimi ningeweza kusema nikumbukwe kama mwanamke mwanaharakati, mwanamke ambaye anauishi na pia yuko proud na wanawake wake. Yani kuwa mwanamke manake nini? Kuwa mwanamke ni kuwa beautiful, kuwa gorgeous, lakini pia kubeba matatizo yako, ukageuza changamoto zako kuwa baraka zako, ukatunza familia, familia iwe ni watoto, iwe ni mme wako, iwe ni partner wako, iwe ni watoto wako wengine. Yani mwanamke nikumbuke kwamba mwanamke aliyeishi uwanawake wake to the fullest.
Ndio.
Yes.
Safi kabisa, umemaliza kila kitu. Thank you so much
Karibu.
for sharing us your time and your stories.
Asante.
You are indeed carrying a bold, heavy history behind you, and we wanted to celebrate you.
Asante, asante sana.
Yes. Na kila la heri kesho kwenye tarehe 2 kwenye maadhimisho ya Yes.
Asante. Asante sana. Unakuja?
Of course, of course, of course. Mungu atujalie tu.
Karibuni sana. Tuna kilomita 2.5.
Hizo ndo zitanifaa. Hizo za kilomita 2 zitanifaa niondoke na kiti yangu pale. Jamani, that was Hilda mwenye Lukiza Foundation. Na autism, kuwa na mtoto mwenye autism sio mwisho matatizo na sio mwisho wa maisha. Watafute Lukiza Foundation.
Watakushika mkono na kuendeleza maisha yako wewe na unayemfahamu, na pia advocate juu ya autism ama usonji. That was Behind the Style kwa mwezi huu hapa April, na tuwatakie autism awareness njema kina Lukiza Foundation na dunia nzima na Tanzania kwa ujumla. Until next time, Irada pa.